Mubashara hadi katika kaunti ya Kakamega ambapo mwanahabari wetu Alan Ochanda amezungumza na baadhi ya wafanyi biashara ambao wanakadiria hasara kutokana na uporaji na uharibifu wa mali uliotekelezwa hapo jana na waandamanaji. Tupate taarifa hiyo.
Katika eneo la magharibi iliweza kushuhudia hali tulivu hapo jana, maandamano yakikosa kuonekana, ila hapa mjini Kakamega maandamano yaliweza kuonekana hasa kuanzia mwendo wa saa 6 kufikia jioni, wale maafisa usalama wakiweza kukabiliana na waandamanaji. Kumbuka kwamba maandamano yenyewe yakianza majuma mawili yaliyopita yalikuwa ni ya kizazi cha Gen Z, ila katika hapo katikati inaonekana ni kana kwamba wahalifu wameweza kuingilia kati na kuweza kuyateka nyara, wakiweza kuendeleza visa vyao vya uhalifu, wakiweza kuwashambulia wafanyi biashara na wale ambao hawahusiki maandamano na kuweza kusababisha uharibifu mkubwa sana na kuweza kuiba mali. Ukitizama upande wangu wa kushoto, songa tu kidogo, ukitazama upande wangu wa kushoto ni maduka yale ambayo yaliweza kuathirika na wizi wa jana, ambapo uharibifu wa mali na wizi uliweza kufanyika. Ukitazama tu sasa, wanaweza kuweza kuhakikisha kwamba wanarekebisha ile milango na ile mali ambayo iliweza kuharibiwa na waandamanaji. Ukitazama ndani tu wanaweza kuchomelea, ni duka la jumla la nguo na viatu. Unaweza kuzungumza nao mapema, ila wengi wana hofu hata ya kuweza kuzungumza, kwa sababu kumbuka kwamba maandamano hayo yanaweza pia kuweza yamepangiwa kuweza kufanyika hapo kesho siku ya Alhamisi, na wenyewe wanaweza kutueleza kwamba bado wana ile hofu kwamba pengine iwapo watakuwa wakiweza kuonekana kwenye vyombo vya habari, basi pengine huenda wale ambao wanadhaniwa kuwa ni wahalifu na si waandamanaji, kwa sababu wahalifu wale wameweza kupenyeza na kuweza kuingilia kati kuweza kusababisha visa hivyo. Kwa hivyo hofu hii ni kwamba huenda bado wanaweza kulengwa tena, ila si duka hili pekee, kuna maduka ya jumla ya kuuza pikipiki vile ama zile spare parts kwa lugha ya Kiingereza ambayo yameweza pia kuweza kushambuliwa, pikipiki kama kuibiwa katika kila duka. Ila kufikia sasa zile asasi za usalama zimeweza kufanya bidii na kuweza kupata pikipiki kama tano hivi ambazo zinaweza kuuzwa katika duka fulani pale. Kuna maduka ya simu ambayo pia yaliweza kuweza kuwa yakiweza kulengwa na kuweza kuibiwa, na iwapo na pengine baadaye tutakuwa tukiweza kuzungumza na wale ambao ni maafisa wa usalama tuweze kuweza pengine kuweza kutathmini ni mali ya thamani ipi ambayo kuweza kuharibiwa na kuweza kuibiwa, kwa sababu unajua kwamba ni pengine ni ule mchakato wa kisheria ambapo unapoibiwa, unapoharibiwa mali, basi huwa kisheria ni lazima uweze kupiga ripoti, na tutakapofika pale tuweze kuongea na asasi za usalama kuweza kuona iwapo waliweza kurekodi zile taarifa kwa maafisa wa usalama, maafisa wa polisi kutokana na ule uharibifu wa jana. Isitoshe pia kuna wale ambao wameweza kuweza kupata majeraha ya risasi ambao wanaweza kuendelea kupata matibabu katika hospitali ya level 5 hapa mjini Kakamega. Kuna mama ambaye alikuwa nyumbani akaweza kupigwa risasi akiweza kuendelea na shughuli zake za nyumbani, kwa sababu unajua kwamba wale waandamanaji walipokuwa wakiweza kufukuzwa na maafisa wa usalama walikuwa wakielekea katika maeneo ya makazi, na hivyo risasi ikaweza kumpata kimakosa. Ila kuna watu zaidi ya 10 ambao bado wanazidi kuendelea kupokea matibabu. Tutakuwa tukiweza kufika pale kuweza kuwapatia habari ama taarifa hizo wale ambao ni watazamaji wetu, kwa sababu pengine yale mandhari na yale mazingira yanayohusu ile hali ya maandamano hapa mjini Kakamega imekuwa ikiweza kuwa mbaya zaidi. Ila wale ambao wanafanya biashara wanaweza kusema kwamba itakuwa vyema sana iwapo pengine wale maafisa wa usalama watakuwa wakiweza kuwashughulikia na kuweza pengine kuwadhibiti na kuweza kukinga zile biashara zao zisije zikawa pengine zinaweza kuharibika. Ila baadaye tutakuwa tukiweza kuelekea katika asasi zile za usalama, katika kituo cha polisi kuweza kujua ni mali ya thamani ipi iliweza kuharibiwa, na pia tuweze kufika katika hospitali ya level 5 hapa mjini Kakamega kuweza kujua idadi kamili ya watu ambao bado wanaweza kupata matibabu, ila tunaweza kurekodi kwamba ni zaidi ya watu 10. Ila tutakuwa tukiweza